Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na Zuchu. Zuchu ambaye ameweza kupata amepata matusi naweza kusema au amekosolewa sana kwa sababu watu wanamwambia kwamba Zuchu sio msafi kwenye swala la kupika, alafu pia sufuria zako ambazo unazitumia ni sufuria ambazo zishapitwa na wakati, watu washagaacha kutumia hizo, alafu wewe ni superstar. Wakamwambia kwamba angalia Zari akiwa anapika. Zari anajua kupika, alafu ni msafi, anaweka kila kitu kinakuwa kwenye point, kila kitu kinakuwa kimenyoka. Lakini wewe sufuria za zamani, mwiko umekaa vibaya, kila kitu kimekaa ovyo ovyo, alafu unajifanya eti wewe ndio unataka kuolewa na Mondi. Mondi alikuwa anakaa na wanawake ambao walikuwa wanajua kupika, wakamtolea mfano Wema Sepetu alikuwa ni fundi wa kupika, anajua kila kitu, mpaka kina Mama Dangote alikuwa anamsifia. Zari the Boss Lady anajua kupika licha ya kuwa kuna baadhi ya vyakula alikuwa anashindwa kupika kama chapati kipindi cha nyuma, lakini anajua kupika afu ni msafi kweli kweli. Alafu wewe Zuchu unapika kizamani kweli kweli, unapika chakula ambacho kifai kuliwa na msanii mkubwa kama Diamond Platnumz, lakini ndo Diamond kashalizika hivyo. Juma Lokole amekuja akachukua hiyo video kwake Zuchu ambaye alikuwa anapika, video ambayo imepostiwa Snapchat kwenye page ya Zuchu. Juma Lokole akachukua hiyo video akaja akaposti, atakuwekea hiyo video uweze kuiona haraka haraka mara moja, au tuone pia Juma Lokole aliandika nini baada ya hiyo video kuwa imepostiwa, licha ya kuwa watu wamemtukana kweli kweli, Zuchu wamemkosoa sana vikali, wanamwambia jifunze na jitahidi sana kuweka mazingira safi, na hizo sufuria ni za mwaka wa nyuma sana. Mastaa wanapikia masufuria ambayo ni kraski. Wengine wanasema kwamba Zuchu huenda anatafuta pia aweze kupewa vyombo kama alivyopewa Nandy kipindi kile alipompakulia Kofi vyombo, akasema kwamba mara majalo yamekaa ovyo, mara vyombo vyake sio vya ukweli. Ikabidi watu wamchangie vyombo mashabiki zake wakampelekea mwanadada Nandy. Kwa hiyo huenda pia na Zuchu anataka hivyo. Sasa tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuiposti, hapo tuone pia aliandika nini Juma Lokole hapo kwenye page yake ya Instagram.
Siri ya pilau nzuri ni kitunguu maji kingi na kitunguu saumu kingi, halafu viungo vya pilau kidogo, sio mambo kupika. Hapo nimeweka supu jamani, raha ya pilau chumvi izidi, yaani hakikisha chumvi.
Kama kuangalia video, Juma Lokole akaja akasema kwamba Zuchu akiachwa niiteni mbwa, nimekaa pale. Mtoto yupo furu kabisa, anajua kila kitu. Zuchu akiachwa niiteni mbwa, nimekaa pale. Mtoto yuko furu, kila kitu anajua. Wasa kwamba she just need a new sufuria jamani. Hayo si kwa mapishi. Sufuria hizo si kwa mapishi jamani. Sufuria zimechoka kweli kweli. Wasema siku ya harusi yake nitamletea sufuria za non stick hizo, amwachie bi mkubwa. Wasema kwamba kuna watu wataichamba hii sufuria wakati haina kosa lolote maskini. Wasema bwana nyie hizi sufuria kama zangu jamani, mna hakika huyu ni Zuchu au ni Zuhura? Wasema Zuchu zungu na kuita mara tatu. Amesema la ya pilau chumvi zidi. Oh, nishaitia pakti nzima. Nimekaa pale nasubiria matokeo itakuwaje. Wasema kwamba sasa mpaka hilo pilau liive, hiyo viazi vitakuwa lojolojo. Haujui kupika jamani, haujui ukubali, hujui kupika wewe binti. Wasema awamu hii kifua tena kampendea madikodiko jamani, mbona chumvi imezidi tena? Wasema mapishi gani hayo jamani, Zuchu haujui kupika. Wasema lakini masufuria yako Zuchu ni mabaya, wewe ni star mkubwa, badilisha masufuria jamani. Wasema hilo sufuria kama la jela kwa kweli, haufai star mkubwa kama wewe kupikia sufuria la hivyo. Wasema kama hizo nyumba wanaonyeshaga ndio zina majiko haya na sufuria za hivi, au mnakuwaga mnaishi kwenye nyumba zingine alafu mnatuonyesha kwenye nyumba zingine alafu mnaishi kwenye nyumba zingine. Wanasema kabla hatujakuita umbwa mwambie akanunue sufuria kwanza ya kueleweka na sio hiyo ambayo anaitumia jamani, hiyo sio sufuria nzuri. Wanasema ndio maana simba kashindwa kupanda juu ya paa kwa sababu pilau limezidi chumvi.
Wasema mnamsema Zuchu masufuria kama ya kwenu. Zuchu sio binadamu kama nyie, kwani labda hilo sufuria ndio pilau inapikia vizuri kuliko hayo masufuria yenu wazungu, wazungu nyie, wazungu poli. Baadaye mtamsema wasanii kwa kufeki maisha hawajambo, wakiishi maisha ya kawaida mnaanza tena kuwacheka. Ndio maana wakiamua kufeki ndio maana nao pia wanaamua kufeki tu maisha ili kuwalizisha nyie, waonekane wako tofauti na nyie. Wasema Wema alishapika sana, nikaomba Mungu tu, ila maajabu angekuwa nayo Wema kwenye kupika anajua sana, wewe hata robo haumfikii. Wasema jamani, mtafute huyu ana sufuria nzuri akusaidie. Wewe ni star mkubwa, lakini sufuria zako zimechoka kwelikweli. Wasema sio kuitwa tu, utabweka na minyororo shingoni. Huyu hawezi akaolewa, atabaki tu kutumika na baadaye Diamond atambwaga. Wasema mwenye akili atachukua tipsi za mapishi na sio kuanza kukosoa. Hapa nimeamini kweli Zuchu ni mpishi mzuri kweli. Siri ya pilau ni vitunguu vingi tena, usivikaange sana mpaka vikaungua. Angalia mapishi, mambo mengine hata mkiwa na hasira haitobadilisha uhalisia. Kwa sababu kuna watu wataanza kulisema sufuria la Zuchu maskini, na akiachwa mniite mnisaidie kulia jamani, niko na machozi mengi tangu niachwe na ex wangu, sijalia kweli kweli. Sasa kwamba akaonane na shoga yangu, akampatie masufuria jamani, aache ubahili. Sasa Juma Lokole aliachwa Zari aliyepika katoka leba, yeje huyu mwanamke ashindwe kuacha ambaye hata kupika inaonekana hawezi. Kwamba Zari ndo katoka siku hiyo kujifungua, lakini akafikia jikoni akaanza kupika na aliachwa. Leo hii huyu Zuchu ni nani kwanza? Wasema hela ya kununua sufuria ndo hana, maskini wa Mungu. Na ni star anajulikana. Wasema haya masufuria hapana, akanunua masufuria yanayoendana na hadhi yake. Wasema chakula umejaza mafuta hivyo, siku hizi watu hawatumii mafuta mengi, magonjwa ya moyo, halafu sufuria hizo vipi kama za Bush jamani? Umekosea kwa kweli. Wasema siri ya pilau nzuri, vitunguu upike mpaka viwe brown ndo uwe hayo makologo mengine unayaweka, lakini wewe vitunguu hata vijabadilika rangi umeshaweka majitu mengine. Wema anajua kupika kuliko Zuchu na ameachwa huyo, asubiri muhula na ada yake ikiisha anaachwa na anasajiliwa mwingine hapo college. Wasema kwamba amependa mapilau hajapenda masufuria. Haya endeleeni sasa, mtakuja kuimbiwa wimbo muda sio mrefu. Wasema kwamba na wewe Juma umeachwa, Eshabuheti na Shilole na kupigwa juu itakuwa Zuchu na kuzidisha chumvi huko, hawezi akadumu kwa Mondi hata siku moja. Piga uagalagaza, ataachwa, ataachika tu, ataachwa na ataachika tu, iwe isiwe, ataachwa, ataachwa tu. Mambo ni moto kwelikweli. Mambo ni moto kwelikweli. Wanasema kwamba kupika hajui, kupika hajui, kupika hajui, tuongee tu ukweli, tuache kupepesa na kumsifia. Kupika hajajua huyu dada. Juma Lokole tusimsifie sana wakati kupika hawezi. Tusimsifie sana wakati kupika hawezi. Wanasema kwamba Juma Lokole, kwani shida iko wapi? Kuachwa kuko pale pale, yani yeye hata angefanya nini? Kuachwa ni given, ni constant. Miaka yote tunajua Diamond aweze kumwoa huyu mwanamke na mtaongea sana, lakini ukweli ni kwamba huyu binti hawezi kadumu kwenye ile familia ya Mama Dangote. Miaka nenda rudi. Bwana, sijui una maoni gani wewe kumtoka hapo chini subscribe nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe ili kupata taarifa zote.